Nadhani unafahamu kwamba attention is the new currency. Nikisema attention is the new currency inamaanisha kwamba attention ni pesa mpya. Ili mtu aweze kusoma tangazo lako, ili mtu aweze kufuatilia matangazo yako ya bidhaa unazoziposti, lazima umshike attention. Sasa utafanyaje kuweza kushika attention yake? Utafanyaje kuweza kushika ule utayari wake? Ukitaka ushike attention ya mteja wako kwenye tangazo lako, tumia mbinu hizi 8 nitakazokupatia hapa. Mbinu ya kwanza, headline. Hakikisha unaandika headline yenye mashiko, headline itakayomshtua mtu. Je, unahitaji kula? Siri 8 zilizojificha nyuma ya pishi letu. Kuna headline za staili nyingi sana, na ndio maana binafsi nimekuandalia kitabu, nimekutengenezea kitabu ambacho kina headline, tunasema catch headlines, vichwa vya habari vyenye mvuto, vichwa vya habari 251 vipo ndani ya hicho kitabu. Kitabu chenyewe unakipata kwa gharama ya shilingi 13,900 tu. Hakikisha umekipata ili ujue mambo mengi sana kwenye kuandika matangazo. Na kitabu chenyewe kinaitwa Siri 7 za Caption ili kuuza mtandaoni. Lakini jambo jingine ambalo linafanya utege attention ya mteja, tunasema background music. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa na post tangazo lako, iwe ni picha iwe ni video, basi jitahidi kuwe kuna ka background music ambako kanakuwa kana play pale, kaweza kushika attention ya yule mteja. Jambo la tatu tunasema moving objects au video. Kwa hiyo ukitengeneza tangazo lako, in case tangazo la video, basi kuna vitu vinapita pita, vitu vinabilingika bilingika. Kama haujui kutengeneza tangazo la video, unaweza ukajiunga kwenye kozi yangu, inagharimu shilingi 60,000 tu. Lakini kama hautaki kujiunga kwenye kozi, basi nakutengenezea mwenyewe tangazo la video zuri kabisa, na nimeshatengenezea wafanyabiashara wengi zaidi ya wafanyabiashara 20. Tangazo la video moja linagharimu 150,000 tu. Lakini jambo la nne ambalo linashika attention ya mteja ni mstari wa kwanza kwenye caption. Mstari wa kwanza kwenye caption. Jitahidi mstari wa kwanza ule mtu umvutie kusoma caption yako yote. Jambo la tano, tangazo zuri. Tangazo zuri. Ili ujue kuandika matangazo mazuri, basi uwe unafanya practice mara kwa mara. Ni kitabu changu hiki cha Siri 7 za Caption ili uuze mtandaoni. Nimeelekeza mwanzo mpaka mwisho jinsi gani unaweza kutengeneza tangazo zuri, tangazo ambalo litashawishi wateja wako kununua. Lakini jambo la sita, ili uweze kutengeneza attention kwenye tangazo lako, jitahidi kucheza na trending. Nikisema trending, nadhani mnafahamu. Kwa mfano, kuna kipindi ili trend sijui trouble and threat. Kuna kiongozi mmoja bungeni alitamka hilo neno lika trend. Ukiruka nalo fresh. Leo kime trend labda kitu hiki hapa. Ruka nacho kwamba na hivi, sio kwamba ndio ukiruka nacho ukitangaze, no. Kile kitu kinacho trend ukitengeneze kwa maana kiweze kuyavaa mazingira yako ya biashara. Sijui tumeelewana guys. Itavutia attention sana watu kukufuatilia kwenye akaunti yako. Lakini jambo la saba, kitu cha kushtusha au kushangaza. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Vitu kama labda unatengeneza video, una dance na simba, au tangazo lako unatengeneza mtu anatembea juu ya waya. Ni vitu ambavyo vinawezekana, nini vitu fulani ambavyo mtu anashtuka, anashangaa. Au ushawahi kuona mtu ameshika kamba, ile kamba ameshika mdomoni na alivuta gari tena mlimani. Ni vitu fulani ambavyo mtu vinakupatia attention ya kufuatilia lile tangazo lake. Lakini jambo la nane na la mwisho, jitahidi kutumia watu maarufu. Watu maarufu wapo wengi, wapo mastaa, wanamuziki, wapo wachekeshaji, wapo wanamichezo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye matangazo yako, kwa mfano somebody anajiita Zahoro Matelefoni, ukifuatilia yeye kwenye page yake muda mwingi sana, post zake nyingi sana, anatumia watu maarufu. Watu maarufu wanaenda madukani kwake pale, watashika bidhaa zake, wataelezea bidhaa iko hivi iko vile. Kwa hiyo naye ni style ambayo amejigundulia na inampatia matokeo. Kwa hiyo na wewe ukiweza, tafuta watu maarufu watumie, kama ni pesa walipe, sababu unakuwa una lengo la kukuza nini? La kukuza biashara yako. Kwa video hii fupi, naamini umepata kitu, basi hakikisha umesubscribe, lakini pia kushare video kwa marafiki zako wengine. Asante.